Naitwa msaidizi mkaguzi wa Jeshi la Polisi Bwana Francis Lugaraba Mkyombo kutokea wilaya ya kipolisi Mbalizi, polisi kata Masoko huko Umalila. Sasa ndugu mtangazaji, najikita kwenye kuzuia uhalifu kwa wananchi. Haya mambo yanafanyika kila siku, wananchi wanazuia uhalifu kwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwa maana ya information, kutoa taarifa za kihalifu na wahalifu. Kwa hapa tunaweza tukaona jinsi gani wananchi wanavyofanya kitu kikubwa, lakini labda wao wasitambue kwamba wanafanya kitu kikubwa, kwa sababu moja, hizi taarifa zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna pre-crime information na after crime information. Pre-crime information ni zile taarifa, pre-crime information ni zile taarifa zinatolewa kabla ya uhalifu kufanyika au kutekelezwa. Sasa unaona, kwa mfano mathalani, unaweza ukakuta watu walipanga kuiba kwenye sheli au kwenye duka, lakini taarifa zikatoka kwa wananchi kabla, ambayo tunaita pre-crime information. Polisi wakaenda pale wakaimarisha ulinzi, wakaimarisha doria, ule uhalifu ukashindwa kutekelezeka. Kwa hiyo utaona jinsi gani jamii inashiriki kuzuia na kupunguza na kuondoa kabisa uhalifu. Hii nyingine ya after crime information inawezekana au kuzuilika wakati unataka kutekeleza uhalifu, lakini sasa kama umeshatendeka itabidi kubaini wale waliohusika na kusaidia katika procedure zile za mwendo mzima wa haki jinai. Kwa hiyo pia taarifa zao wananchi ni muhimu katika kuweka vizuri mfumo wa haki jinai, kurahisisha upelelezi na mambo mengine ya kisheria.
Ni kwa namna gani mmekuwa mkishirikiana na wananchi hawa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha vitendo hivi vya uhalifu vinadhibitiwa kwenye jamii?
Wananchi tumekuwa tukishirikiana nao, kwanza kabisa tumekuwa tukitoa elimu kwao na tumekuwa tukifanya nao mikutano mara kwa mara, mara nyingi sana. Kuna hata ile mikutano ya WDC, kwa maana ya mikutano ya kata, ile ya kata ambayo inasaidia sana, karibia uongozi wote wa kata unakuwepo na watu influential people wa kata wanakuwepo, ambao ndo wenye viti watendaji wanaenda kusambaza ujumbe moja kwa moja ile elimu kwa raia. Kwa hiyo unaona ushirikiano ni mkubwa na jitihada bado zinaendelea za jeshi la polisi kuzidi kushirikiana na wananchi katika kutanzua na kuzuia na kupambana na uhalifu.
Mwitikio wao wananchi ukoje kutokana na juhudi ninyi mnazozifanya kuwafikia wao?
Mwitikio wao wananchi ni mkubwa sana tofauti na awali. Kwa sasa ndugu, mimi ni shuhuda ndugu mtangazaji, kwamba kuna mwamko mkubwa wa wananchi tukiangalia way back huko nyuma na sasa, kama matishio, watu walikuwa wanafanya matishio kwa watu, lakini baada ya sisi polisi kata kutoa elimu matishio yamepungua, na kutoa taarifa za uhalifu na kihalifu zimekuwa nyingi sana tofauti na awali. Baada ya sisi kutoa elimu, watu wamekuwa na mwamko wa kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa.
Ungependa kuambia nini watu wale ambao bado mpaka sasa hivi wanadhana kwamba jeshi la polisi au polisi ni adui, polisi sio rafiki, usiweke urafiki na polisi na vitu kama hivyo kwa ujumla?
Kwa ujumla sasa hivi jeshi la polisi limebadilika sana, ndio maana likaleta hii miradi ya polisi kata. Nia na madhumuni ni kutusogeza karibu na jamii. Mradi wa polisi kata ni kusogeza jeshi la polisi karibu na jamii, tuwe karibu, kupunguza gepu iliyokuwepo ya umbali kati ya polisi na jamii kuonekana maadui. Sasa tumekuwa marafiki, ndio maana tunafanya ubunifu. Jeshi la polisi linafanya creativity ya kuja na miradi tofauti kama polisi kata, kuwa karibu na jamii na customer care, kwa maana ya huduma safi. Tusiogopane, tuwe tunashirikiana kwenye kutatua ama kutanzua uhalifu na hatimaye kutokomeza na kuzuia kabisa.
Mwisho kabisa, ungependa kuiambia nini jamii ambayo inakusikiliza sasa hivi ili jamii iweze kuwa katika mazingira mazuri, vitendo vya uhalifu viweze kupungua, ikiwezekana viweze kuisha kabisa? Unapenda kuambia nini?
Napenda kuambia wasikilizaji wanaonisikiliza kwamba wazidi kushirikiana na jeshi la polisi. Neno kuwa msiri au informer lisiwatishe na kuwapa hofu, hatimaye wakawa wanashindwa kutoa taarifa wakijua labda ni neno baya. Hapana, informer ni mtu ambaye anatoa taarifa za kihalifu kwa jeshi la polisi ili kuweza kubaini vitendo vya kihalifu na wahalifu na hatimaye kutokomeza na kutanzua uhalifu.